Jamani, unajua hivi mimi sielewi. Mtu ukiwahi kuoga utasikia amenawa, amejimwagia. Mtu ukakaa bafuni sana, ukachelewa kutoka kuoga. Alikuwa anapiga nani? Sasa mimi najiuliza, mtu uchelewe uwahi ili onekane umeoga, unatakiwa uchelewe au uwahi? Yaani sielewi. Afu utasikia unaoga zako nje minong'ono, umechelewa kuoga hapo, huko ndani umechelewa kutoka kuoga, utasikia minong'ono, utasikia umesikia bafuni huko, umesikia anampiga master. Sasa jamani, mtu uchelewe kuoga, uwahi kutoka, uchelewe kutoka kuoga, uwahi kutoka kuoga. Yaani huyu mtu anaonekana umeoga. Yaani off.
Viewers, apologize.
Fanyaje?
I'm going.
Ila na mimi kuwachokoza wanajeshi. Sichelewi hapa. Nimehangaika. Hapa ndio PM Furniture.
Eneo PM Furniture karibu na leng.
Eh?
Karibu naleng eneo PM Furniture.
Ya kuelewa yani hapo wewe.
Karibu naleng eneo PM Furniture kimirita lorikan kumok sofa yana nidolta tenewueji, eninyor ele sofa nikinchori tenewueji.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Ene ele sofa. Jezi ena zawadi. Enaa ira Yanga, enira Simba.
Sasa mnanipa kazi na kutafuta na mtafsiri. Jamani, PM Furniture hamna mwingine, namba sabi.
Ndiho tuliho.
Eh?
Karibu tuliho. Aha ni PM Furniture.
Nitanishangaa unakuja hivi nikafikiri jezi, nikanishangaa kweli utakuwa na akili nzuri.
Ijezi zachu uziro nkuguza makochi. Uguza makochi sugura makochi asa. Kiku hau yabona. Ni yasole wicha usanga hao dunda nkuku hao mbona. Na uyaguze yano ni bei yachu ni itoi chane. Siduherera ngaho tulini zawadi zinshi zinshi kama duveti yaya makigure yoroshe ibidobo na madumu yari yaikung'wera bazi amazi abana baha bagenda kushure tuliho chane.
Mbona afadhali hata huyu.
Wanyigomba yangahe?
PM Furniture ameishi na maletewa China gani taelewa.
Kaye tuliho twenyene.
Eh?
Tuliho twenyene.
Sidai naa lorikan pii, karibu.
Tugufashente.
Eh?
Tugufashente.
Eh bwana. Comedy inabidi uwe na tuzo bwana. Sio miaka miaka yote unafanya comedy upate hata tuzo. Sasa kazi yako inakuwa inaonekanaje sasa? Eh? Jamani, hebu uwe na tuzo, onekane kuna kitu unakifanya. Eh? Hata kuangalia wenzako wanapopata tuzo, eh? Sasa kazi yako inaonekanaje kwa watu? Kazi yako inaonekanaje? Au wewe ndio kazini kuna kazi, eh? Eh?
Hebu hiyo tuzo nipeleke ndani.
Kila eh?
Naomba tuzo nipeleke ndani.
Ila kweli bora unipelekee tuzo zangu ndani maana inge nani?
Nini?
Eh?
Tuzo yako hii, tuzo ya PM Furniture. We, hii tuzo ya PM Furniture wamepewa tuzo kwa uuzaji wa furniture bora 2023 2024. Na kwa taarifa yako, PM Furniture ukinunua bidhaa yoyote, iwe sofa, kitanda, dressing table, sijui kabati nini, unapewa ofa ya punguzo la bei. Sijui umenielewa? Acha kudanganya watu.
Da. Asingeingilia huyu angenikoma Insta huko. Hello. Habari ya mechi nini mwanangu? Mimi niko uwanjani bado, mimi sijatoka uwanjani mwanangu. Nasikia huko mimi bado niko uwanjani, sitakuelewa. Kuna makelele sitakuelewa mwanangu, niko uwanjani kabisa, hapa ni uwanjani. Yaani yule refa, tatizo refa. Refa alikuwa anatuonea, refa ila alikuwa penalty. Mwanangu niko uwanjani, sitakuelewa kabisa, sitakuelewa.
Viewers, apologize. I'm continue.
Kuna kelele mwanangu, sitakuelewa kabisa, kuna kelele kidogo. Sitakuelewa mwanangu, niko uwanjani hapa. Kwa hiyo mwanangu utanipigia baadaye, baadaye mimi nitakuelewa mwanangu. Sasa hivi kuna kelele huku uwanjani. Ni tumelala huku huku wengine, tumelala huku huku uwanjani. Uwanjani kuna nyasi, tumelala huku huku, tumelala huku huku. Nakupigia baadaye mwanangu, mambo ya mechi sasa hivi, mimi niko kwenye kelele huku. Mwanangu ile refa, sasa hivi refa. Wachezaji wacheza vizuri, tatizo refa. Refa tunazingua. Unasikia niko uwanjani mwanangu, kelele hizo, unasikia sitakuelewa kabisa. Yaani sikusikia hapa chochote.
Mwanangu kelele kelele, baadaye nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye, nitakupigia baadaye. Sikusikii, nitakupigia baadaye. Watu watatusilai sasa. Maana kidogo mambo ya mpira. Asubuhi asubuhi tunapiga simu. Mpira mpira ukitukanwa je?
Jesus.